Tunahitaji sheria madhubuti kuhakikisha wanawake wanashiriki kamilifu katika umiliki wa rasilimali hususan ardhi. Natambua na kama mlivyosema hapa, pamoja na jitihada hizi nzuri, bado kuna sheria nyingine zinazozorotesha sheria zile nzuri tulizoziweka kama vile sheria ya ardhi za kimila. Hii nayo inazorotesha utekelezaji wa sheria ya ardhi iliyotungwa na serikali. Kimsingi, ndugu zangu, sina tatizo na sheria ya ardhi na sheria za urithi za kimila ambazo zinazingatia haki, ila katika karne ya 21 inashangaza sana kuona mtu anasimama na anapinga mwanamke kurithi mali ardhi aliyoiacha mume wake. Inashangaza kwa sababu kama mume ameondoka, atakayetunza wale watoto ni nani? Ni mama, ni mke, na lazima awe na nyenzo za kutunza hao watoto. Sasa jamii ikimnyang'anya hizo nyenzo, sijui watoto wanakuzwaje. Na kwa kweli hakuna atakayejitokeza kuchukua watoto wale kutunza, anaachiwa mwenyewe mama. Na hapo ndipo tunapozalisha panyarodi. Hapo ndipo tunapozalisha panyarodi.